Ni katika mkutano wa hadhara uliowakutanisha wananchi kutoka vijiji mbalimbali vinavyozunguka pori la akiba la Nindo, ambapo wamesema kuwa wanayo changamoto kubwa licha ya serikali kutenga eneo la hekta 3700, lakini wanasema bado hazitoshelezi.
Kwa sababu serikali yetu imeliona na kuweza kufanya kama ilivyofanya, hatupingani nayo. Tunaomba sasa, wananchi tuliomo humu ni wengi sana, karibia kaya 1000 na kitu. Sasa makazi ambayo serikali imetutengea ni machache mno, alafu vile vile yana watu wengi zaidi kuzidi hata hawa waliopo sasa hivi.
Nazidi kumnyenyekea na kumlilia mama yetu atuachie hii hifadhi tuweze kukaa sawa. Hatujagoma kwamba ni hifadhi na tutahama, ila tunazidi kumuomba atusaidie.
Tuna usumbufu mkubwa sana, hatuna mahali pa kukaa, hatuna chakula, tunahangaika, tuna mifuko, tuipeleke wapi Mama Samia?
Kwa upande wao wenye viti wa serikali za vijiji katika eneo hili wamesema kuwa ni wakati wa Mheshimiwa Rais kuangalia nafuu ya kuwapatia eneo la ziada.
Watoa wananchi kama hawa uwapeleke kwenye maeneo yaliyotengwa na serikali, bado wananchi kama hawa ni sehemu iliyotengwa na serikali, ni eneo kwa kweli ni dogo.
Mheshimiwa Rais, wananchi wako hawa hawana maeneo pa kukaa. Maeneo uliyoyatenga hekta 3700 hazitoshi.
Mara baada ya mkutano wa wananchi katika vijiji sita vinavyozunguka pori la Nindo, nimefika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Shinyanga na kuzungumza naye juu ya kutolea ufafanuzi wa malalamiko hayo.
Endelea kupokea changamoto na malalamiko ya wananchi kama ambavyo na nyinyi mlikwenda, na mimi kabla ya kwenda kule na kuonana na wananchi wale, walishafika baadhi ya wananchi kutoka vijiji tofauti tofauti kuja kuomba kama kuna uwezekano sasa wa serikali kuwaongezea walau kidogo eneo wananchi ambao wako ndani ya eneo, kwa sababu wanadai kwamba eneo lililotengwa la hekta 3726.98 haliwatoshelezi, na kama haziwatoshelezi nini kifanyike, kwa sababu hii ni nchi yetu sote.
Serikali kupitia wizara nane za kimkakati walifika eneo hili na kutenga hekta 3700 kwa lengo la kuwapatia wananchi walioko hifadhini ili waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi na kimaendeleo. Kutoka kata ya Lyamidati ya halmashauri ya Shinyanga, Kasisi Costa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.